Enda wote taifa moja.
Ndio.
Yanga yupo kule, Simba yupo kule, wote wanaenda Algeria kama taifa, ndani ya taifa moja.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Mnaichukuliaje michezo hii?
Ni kweli wote tunaenda kuwakilisha taifa kama taifa moja, lakini sana sisi tutazungumzia sisi kama sisi, kwa sababu sisi tujizungumzie wenyewe, hatupendi kuzungumzia watu wengine. Na mara nyingi sisi kama tunavyosema na kauli yetu tunavyosema, sisi ndio wenye nchi. Wao wanaposema wananchi, lakini sisi ndio wenye nchi, kwa sababu sisi ndio wawakilishi bora kwenye nchi hii. Hakuna mtu mwingine yote ambaye anatufikia toka mashindano haya yameanzishwa. Na hata ukiangalia rekodi zetu ziko juu, japo waandishi wa habari wanapindua pindua maneno, mara sisi tumeishia robo. Sisi sio tumeishia robo, tumeshafika kwenye hayo maeneo, japo tumefika kwa muda mrefu, lakini baada hapo tukashuka kidogo, ndio hiyo tunakwenda tumeishia robo, lakini sisi tumeshafika mpaka kwenye nusu finali ya mashindano ya Afrika. Tumefika finali ya shirikisho ambayo kwa wakati huo yalikuwa yana jina lingine, lakini kwa sasa yanaitwa shirikisho.
Mechi na Bravos, kipindi cha pili Simba hakurudi vizuri, hauoni kama wataenda vile vile kama walivyocheza na Bravo? Mechi itakuwa ngumu sana kwa upande wa Simba.
Hapana ndugu mtangazaji, kwanza nikwambie mechi hizi ni mechi za kimkakati. Hizi ni mechi za kimkakati. Nafikiri umeona Simba kila anapoingia kwenye aina ya mashindano haya. Mashindano hayo sio ligi kama ya kwetu hapa. Haya ni mashindano ya mkakati. Umetuona namna tulivyocheza na timu ile ya Al Ahly ya Libya, mchezo ambao tumeucheza kwao na mchezo ambao tumeucheza tulipofika hapa Dar es Salaam, na umeona yule mtu tukaja hapa tukamtia goli 3. Kwa hiyo michezo ile ni ya kimkakati. Nimeona mechi yetu na Bravo, japo watu wengi wameona kama kipindi cha kwanza, na sio watu wengi, hata mimi mwenyewe pia, kwa sababu nilikuwa pale uwanjani. Kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, lakini kipindi kile cha pili kidogo tulikuwa kama tumeshuka namna ya uchezaji wenzetu kama walionekana wako powerful, lakini tulikuwa tunakwenda kwa ajili ya kulinda lile goli letu ambalo tulikuwa tunalipata, na goli lile limetupa matokeo ambayo yametupa pointi tatu, pointi tatu muhimu. Na mkakati wetu kwanza, pointi zote tatu za hapa lazima tuzipate. Kule tunaamini kama tutapata pointi 2 za ugenini au pointi 1, basi sisi tayari tutakuwa tumeingia robo finali.
Muundo umebadilika, mechi ziko dabo dabo sasa.
Ile sisi haitupi hofu, na ndio maana tuliomba mechi yetu na Singida Big Star iondolewe, tubaki na mechi moja tu ile ya Pamba, ili tupate muda wa kujiandaa vizuri na kuzoea hali ya hewa ya kule. Mechi hizo double double sisi hazitusumbui kwa sababu sio mara ya kwanza kucheza mechi kwa aina hii.
Aishi Salim Manula alikuwa kwenye safari, lakini inaonekana amepata hitilafu za kiafya baada tu kufika uwanja wa ndege.
Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaamka leo vizuri, lakini baadaye ukapata shida ya namna hiyo. Lakini sisi kwanza tuna utajiri wa magolikipa. Tuna magolikipa wazuri kama wewe mwenyewe unavyojua mtangazaji, tuna magolikipa wawili ambao wanawakilisha taifa pale. Yupo Manula, lakini pia tunayo Ali Salim ambaye amewakilisha vizuri sana taifa. Lakini bado tunayo Pimpin Kamara. Wenyewe mmemuona namna alivyocheza. Na siku ile alikuwa ndo niseme labda ndo nyota ya mchezo.
Pimpin.
Pimpin Kamara. Pimpin Kamara alikuwa mchezaji na umemuona kile alichokuwa amekifanya, na watu wote tulimpongeza kwa sababu naweza nikasema labda kwa 100% yeye ametuweka vizuri kwenye mchezo ule. Na kama ulivyoona ndugu mtangazaji, sisi bado ni wakubwa na ukubwa wetu utaendelea kuwa mkubwa. Japo uliyaona matukio mengi pale yalikuwa yamejitokeza tokeza ya ajabu ajabu, lakini tumepambana na ile mechi, tumeenda kuokota pointi zetu 3 na goli 1, na tunaamini kabisa hata kule tunakoenda pia tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu sisi hizi timu za Kiarabu sio moja. Nikukumbushe tu tumeshacheza na timu nyingi. Tumecheza na Al Halachi wa huko huko Algeria tumewafunga. Tumecheza na J Saula tumeshafunga timu nyingi za Maleki tumeshafunga. Kwa hiyo sisi hatuna ugeni na timu za Kiarabu. Tunaamini kabisa tunakwenda kule na tutafanya vizuri.
Mmeonekana mko bora sana kwenye tawi lenu, kila siku vikao na mnajumuika wote kwa pamoja, ikifika jioni mnakutana kwa pamoja kujadili mazingira ya timu yenu. Hii ndo mafanikio ya timu yenu yanapatikaniwa kwa vikao namna hii.
Yaani kama unavyosikia kauli yetu sisi ni Simba nguvu moja. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Simba nguvu moja kama unavyotuona. Hatukosekani tawini. Sisi tumefungwa, tumeshinda, tunaonekana tawini muda wote tupo. Naam.
So tuende hapa sasa, kwa kumalizia tu, unawaambiaje mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania?
Naam. Ndio. Kwanza jambo la kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kufika siku ile ya mechi yetu, na Mungu pia atuwezeshe kuifika na atushinde mechi ile. Lakini pia tunatakiwa tuombee dua sana hasa timu yetu ya Simba. Hilo tu.
Hamtaki kumwombea dua mtani?
Yule hatuwezi kumwombea mema hata siku moja. Yaani ukimkuta gogo limemwangukia mwekee afe kabisa. Si yule hatuwezi kumwombea mema.
Shukrani sana.
Amina, asante.